Sasa leo hii tumerudi, na mimi nakumbuka 2004 nilisema kwamba jamani, mfumo huu wa uendeshaji hauko endelevu na hatuwezi kuendelea kushindana na klabu hizi kubwa kama Ismaili na TP Mazembe kama tukiendelea na mfumo huu ambao tunao. Kwa hivyo mimi niliwaomba sana, nakumbuka viongozi kwamba jamani, tubadilishe mfumo, lakini bahati mbaya miaka 10, 12 iliyopita watu waliona kwamba hii kitu haiwezekani na tuendelee na mfumo huo huo. Sasa kwa bahati mbaya miaka minne, mitatu minne, ukiona Simba haijafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hivyo nimejaribu kutafakari na kuona tatizo liko wapi. Tatizo kubwa ni budget ya timu leo hii, na tunaongelea wastani, nikiongelea figures au values tunaongelea wastani. Leo budget ya Yanga ni bilioni 2.5 kama sio zaidi. Budget ya Azam ni hiyo hiyo, lakini ukienda kuona budget ya Simba ni nusu ya bilioni 2.5. Ni actually ni bilioni 1.2 au tuseme bilioni 1 milioni 250. Na ukiona kuna TBL ambayo inatoa milioni 400, 500, lakini pia kuna mapato ya geti, tunapata hela kutoka Vodacom na Azam TV na kadhalika. Hiyo hela haitoshelezi. Kwa nini wenzetu au washindani wetu wana hela mara mbili zaidi kuliko sisi? Tukiingia kwenye dirisha ya usajili tukimtaka mchezaji, sisi tunasema tuna milioni 20, mwenzetu anasema anaweka dau ya milioni 40 au milioni 50. Mwisho wa yote mchezaji anaondoka, lakini pia hatuna uwezo wa kumlipa mchezaji huyo mshahara mzuri. Na sisi wote tunajua, ukifuatilia mambo ya Chelsea, ukifuatilia mambo ya Man U, mishahara kila siku yanazidi kupanda juu. Kwa hivyo baada ya kufanya kutafakari kwamba mimi kwa kuwa ni mshabiki wa Simba na pia ni mwanachama, kwamba mimi ningependa sana kuwekeza ndani ya klabu ya Simba ili tubadilishe mfumo wa klabu yetu. Na nakumbuka nilikuwa kwenye interview na nani kwenye Mkasi na Salama Jabir, na nilitamka hayo mambo kwamba mimi nataka niwekeze. Leo mfano nikisema bilioni 20, kwanza bilioni 20 ni hela nyingi sana. Unajua mimi nimetoka baada ya kutamka hiyo bilioni 20, kuna wenzangu wameniambia wewe mwendawazimu, kwamba bilioni 20 ni hela nyingi sana. Leo ukienda kuona thamani, Simba ina club pale, lakini pia ina uwanja wa Bunju. Kwa hivyo hiyo ni hela kubwa sana kwa ajili ya asilimia 51. Na fikra yangu au shabaha yangu ilikuwa nini? Kwamba leo hii nikichukua hiyo bilioni 20, tukubaliane kwamba hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kugusa hizo hela. Hizo hela tuende tukakopeshe, yani kwenye treasury bonds. Kwenye lugha ya Kiswahili treasury bonds ni bonds ambazo zinatolewa na serikali, maana yake ni kukopesha serikali hizo hela. Na sio tu kama ndio mimi, lakini kila siku, kila wiki kunakuwa na treasury bills, kunakuwa na treasury bonds. Leo treasury bonds za miaka 5 ukiwekeza bilioni 20 utapata asilimia 17.5. Sasa bilioni 20 asilimia 17.5 ni bilioni 3.5 ndio hela ambayo utapata. Na fikra zangu wapi naweza kuzidisha hayo mapato au tuseme budget, current budget ya bilioni 1.2 mpaka bilioni 2 kwa haraka sana. Mkikumbuka huko nyuma kwenye udhamini, Mohammed Enterprise ilikuwa na dhamini, lakini nimewaleta Simba Cement, nimewaleta NBC. Kwa hivyo mimi nafanya biashara na watu wengi sana, na watu wengi wananufaika na biashara yangu. Kwa hivyo ni rahisi kumshawishi Au kuwashawishi hao watu pia waje na watoe support na kuidhamini Simba. Sasa huko juzi tu nimesikia kwamba Tanzania Breweries wana sita sita kusaini mkataba, lakini pia nimeongea na NMB na wao pia wana sita sita. Sasa God forbid kwamba leo TBL isipo nini dhamini Simba, yani hiyo budget ya bilioni 1.2 tutarudi kwenye milioni 500, milioni 600. Itakuwa ni hatari kubwa sana kwa ajili ya klabu yetu, na hatari kubwa sana, hatutaweza kushindana. Acha tu hatuwezi kushindana kwenye bara la Afrika, lakini hatutaweza kushindana kwenye nchi yetu Tanzania. Kwa nini? Washindani wetu wana pesa zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo shabaha yangu ni kutoa klabu hiyo ambayo ina budget ya bilioni 1.2 au bilioni 1.5 na kuipeleka kwenye bilioni 5.5. Kati ya hiyo bilioni 3.5 tutapata kutoka treasury bonds na tutazidisha mapato mpaka bilioni 2. Kwa hivyo tutakuwa na bilioni 5.5. Sasa nini ambacho nataka nifanye na bilioni 5.5? Kwanza, unajua washabiki wa Simba wanahitaji success ya haraka haraka. Maana yake lazima tusajili wachezaji wazuri, tuwalipe vizuri, tutafute kocha mzuri na kadhalika, uendeshaji wa klabu. Kwa hivyo hiyo ukitenga bilioni 4 kwa mwaka tayari umeshawazidi wapinzani wako wa Azam na Yanga. Kwa nini wenyewe wanatumia bilioni 2.5 mpaka bilioni 3? Kwa maana yake umewazidi kwa asilimia 25, hapo unaweza kuanza kushindana nao. La kwanza. Lakini la pili, bilioni 1.5 ambayo iliyobaki, jamani, Simba Day tunatimiza miaka 80. Klabu imeanzishwa 1936. Uwanja wa kufanyia mazoezi hatuna. Jamani, tuwe wa kweli, tuache unafiki kwamba leo mimi kama mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba, inaniuma kwamba wenzetu wameanza juzi na tayari wameshatengeneza uwanja wao. Kwa hivyo mimi ile bilioni 1.5 shabaha yangu ni tukitenga bilioni 1.5 for 3 years, tutajenga uwanja, tutajenga gym, tutajenga swimming pool, tutajenga nutrition center. Yani unajua ukitaka kufanyikiwa kwenye mpira au kwenye maisha yako, zaidi kwenye mpira, unalala unafikiria mpira, ukiamka unafikiria mpira, ukila unafikiria mpira. Hauwezi tu kukula kitu chochote, lazima upate chakula maalum, na hayo yote it costs money. Kuna recovery center, mchezaji anacheza mechi kama mara nyingine anacheza mechi mbili kwenye wiki, lazima apate massage, Lazima aingie kwenye maji baridi ili misuli yake ya recover. Lazima tuwe na mwalimu wa mental toughness. Lazima tuwe na video audio conferencing center. Mimi nakumbuka 2003 tulikuwa tunacheza na Zamalek. Sasa huko nyuma kila tukicheza na wale Waarabu unakuja kumjua mchezaji sasa unacheza naye. Lakini mimi nakumbuka tulipata mikanda hizi tatu za mechi zao za karibu. Tumekaa pale Holiday Inn ambayo sasa hivi ni Southern Sun. Kwa hivyo kila mchezaji ukisema Ramadhani Waso anacheza fullback tatu, alikuwa anamjua mchezaji yule Mwarabu ambaye alikuwa anamkaba kwa uso, anavyogeuka na kadhalika. Mimi narudi tena kwa shabaha yangu. Kwa hivyo tutengeneze miundo mbinu, yani infrastructure. Tuna kiwanja pale cha Bunju, tuwekeze. Lakini ukitaka kuwekeza vizuri, hauwezi kuwekeza kwenye milioni 500. Unahitaji bilioni 5. Kwa maana yake unatenga bilioni 1.5 kila mwaka, miaka mitatu unakuwa na hiyo shabaha, una deliver. Lakini sio hiyo tu, lazima sisi tuanze kuinvest kwenye youth.
Lazima uwe na timu 18 and under, 16 and under, 14 and under, 12 and under. Kuendesha hizi timu nne unahitaji pesa. Kwa hivyo mimi kwa heshima kubwa na taadhima kwamba hayo mambo tumeongea mengi sana na kila mtu ana maoni yake, lakini mimi dhamira yangu sio kupata pesa kutoka Simba. Mimi Mungu amenijalia sana na biashara zaidi ya 100. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaajiri watu 28,000. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tutaendelea kuajiri zaidi. Mimi jambo ambalo nalitaka ni kuwekeza kwenye Simba, tubadilishe mfumo, tuwe na transparency ya uendeshaji wa club, tu professionalize, na siku moja tuwe champion wa Afrika. Kwa nini mimi sitaki tu niishie Tanzania? Mimi nataka tufike, yani shabaha yangu tuwe champion wa Afrika. Na bado sio kwamba nasema unajua budget ya bilioni 5.5 imetosha. Hapana. Leo ukiona Zamalek nani TP Mazembe budget yao bilioni 20. Hata tukifika kwenye hiyo hatua bado wametuzidi mara 4. Kwa hivyo sasa tufikirie namna tutazidisha mapato ili tufike kwenye hiyo shabaha yetu. Mimi hiyo la kwanza, lakini la pili tumeongelea asilimia 51 na kadhalika. Mimi fikra yangu ni kuna tuseme kuna wanachama wa Simba Sports Club, wanachama ambao wametumikia hiyo klabu kwa siku nyingi sana, na hatuwezi kutowafikiria. Mimi fikra yangu ni kwamba tupange na tuwape hisa bure kuliko kuwa, umesikia, kuliko kuwa na kadi tu ambayo kadi ina faida gani? Unapata hisa huko mbele, klabu ikifanya vizuri, kwanza ana hisa, anaweza kuuza hizo hisa, akiwa na hela zaidi anaweza kununua hisa. Kuwa na interim period. Hii kitu haiwezi kufanyika kesho. Na mpaka tutakuja tutasaini mikataba, sijui katiba na vitu kama hiyo, inaweza kuchukua miezi 6, miezi 8 mpaka mwaka. Sasa hapa katikati, kwa kuwa nitaridhika na mwenendo wa hiyo club, na mimi pia kama mshabiki nitasaidia kwenye usajili. Nasikia wanahangaika hangaika kumpata mchezaji mmoja kutoka Ivory Coast na kadhalika. Kwa hivyo sasa kama mshabiki lazima nimsaidie, niwasaidie. Kwa nini itachukua muda mpaka hii transaction kufanyika kama wakikubali,